Mstari wa 19. Hebu nisomea hapo.
Inasema ya kwamba mstari wa 18, nami nakwambia wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala nguvu za kifo hazitaweza kulishinda.
Amen.
Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na kila utakachofunga duniani kitafungwa pia mbinguni, na kila utakachofungua duniani kitafunguliwa pia mbinguni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mbona Yesu anaambia Petro hivyo? Yesu aliangalia Petro akaona ya kwamba kweli huyu amelishika neno lake, kweli amemwamini. Sasa yaani amequalify kupewa ile kifunguo ya kufanya nini? Ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiwa mtakatifu ina maana ya kwamba Mungu atakupea ufunguo wa kufunga chochote duniani, wa kufungua chochote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ya kwamba alimpea mamlaka, akamwambia kwamba kwa sababu umelitii neno langu hujalikana, umesimama na neno langu, sasa nitakupa kifunguo cha kufungua yale ambayo yamefungwa na shetani na kufunga yale ambaye unataka kuyafunga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakuwa na uwezo wakati utasimama na utakatifu. Yesu atakupea mamlaka ya kufunga magonjwa duniani ambayo yanakusumbua kwa muda mrefu, ya kufunga shida, ya kufungua maisha yako ambayo yamefungwa na shetani, na ya kufungua kila kitu ambayo kimefungwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Uko na mamlaka ndani ya maisha yako kama utatunza utakatifu wako, kama utakaa karibu na Yesu, ina maana ya kwamba atakupea uwezo wa kufungua maisha yako, wa kufungua kazi yako, wa kufungua familia yako, atakupea uwezo wa kuponya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu haununui pesa. Mungu anakupea bure. Bwana Yesu asifiwe. Anakupea bure kwa kutii neno lake, kwa kuokoka ukatii neno lake, ukaanza kukaa karibu na Yesu, ukaanza kutunza utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo uko nayo. Wengine tunasema ya kwamba tunasumbuliwa, tuko na mashida nini? Hapana, wewe ndio utaamua. Ukiamua kukaa karibu na Yesu, Yesu anakupea kifunguo cha kufungua hayo maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tunateseka sana duniani hii, ambaye maisha yetu yalifungwa kutoka utotoni mpaka saa hii yamefungwa bado, kwa sababu bado hatujamtambua Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtambua Yesu ni nani,